Simbe. Timbo Ngololo tusimbe.
Kila napenda na niacha roli. Penda kanikimbia.
DJ, asante DJ. DJ, asante. Twende tena. Kiroho safi. Kiroho safi, kiroho safi.
Four dancers. Theodora, kama hawapo na kama haupo na wahitaji form 4 dancers. Changamka. Theodora group, haraka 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 tafadhali. Umeshaandaliwa na dakika zako ni chache. Tafadhali kimbia Theodora. Theodora group.
Maliza form 6, lakini mambo mengine anakela anayonifanyia. Ningefanya mimi. Karibu mume wangu, karibu. Karibu. Mume wangu. Pole na kazi. Karibu kae. Ehe, vipi kazi?
Kazi salama sana. Ila sasa nipe pole.
Pole mume wangu.
Magufuli, nimeuza matunda leo, unajua kazi yangu matunda mke wangu. Nimenunua machungwa, maembe, Magufuli.
Odi, odi, odi. Sasa tutafanyaje?
Magufuli hatari.
Karibu, karibu shemeji.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo shemeji.
Karibu. Marhaba. Karibu kae.
Asante. Za hapa.
Salama.
Namshukuru Mungu. Nyie.
Wangu. Mimi njaa inaniuma kweli. Unaona ufike.
Sawa.
Yaani mume wangu nilishapika.
Basi leta chakula.
Ngoja nikalete.
Za hapa kaka.
Salama. Vipi na wewe?
Mimi namshukuru Mungu. Si wewe.
Umemaliza form 6, unafanya kazi gani sasa mdogo wangu?
Kuna kazi moja hivi iko hapa maeneo ya Tegeta pale.
Tegeta kazi gani sasa?
Kuna kazi moja Nilikuwa
Umemaliza form 6 bado unafanya
Kazi unazurura zurura.
na nani nasubiria hiyo kazi bro. Sasa mbona unataka kuelewa?
Ah, basi subiri kwa tule tuongee.
Ah.
Wangu, nakupendaga hapo mama watoto. Acha wewe.
Yaani mume wangu wewe usijali.
Subiri sasa. Ah, unanitia aibu. Mke wangu, njoo ninaoishi bwana.
Eh.
Karibu kaa shemeji.
Mke wangu.
Haya. Tuombe.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu tubariki mkate wa tumetoka kwa Mungu kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na Mtakatifu.
Ah, kaka ise. Yaani nimeshiba. Nimeshiba ile noma baba.
Mke wangu.
Kakangu. Mimi nashukuru sana yani.
Mke wangu.
Nashukuru. Sasa shemeji, kesho basi nitakuja, unaelewa?
Mke wangu. Mke wangu.
Poa.
Karibu.
Poa.
Mume wangu hizi njaa.
Sasa sema gani mimi nimekuwepo?
Mimi nakwambia ndugu yako kwa nini usimkataze?
Sasa mimi naogopa ndugu lawama.
Kwani kumaliza form 6 kamalizia katika nyumba yetu?
Mamake kafa, babake kafa. Mimi ndo ndugu wa pekee nilobakia.
Wewe ndio ulobakia.
Nitampeleka wapi?
Hana bibi yule.
Sikia sasa mke wangu. Kama form 6 mtoto atafanya kazi yoyote, atafuta tuition center afundishe hata.
Unanichosha, unanichosha.
Sikia nikupe mbinu tu mimi na chakula.
Eh.
Si una ndoo ya maji? Si ndio?
Eh, ipo.
Nataka ukifika kwenye ndoo ya maji, chukua chakula, weka kwenye ndoo ya maji. Alafu funika, chukua kikombe niwekee juu. Atajua maji ya nini?
Ya kunywa. Wow, mume wangu.
Safi kabisa.
Yaani mume wangu nakupendea hapo tu.
Unaona sasa ndogo? Kwa niweka mimi nikifika moja kwa moja nasema ndakunywa maji ya kwenda kula chakula cho.
Eh. Unataka kula. Kwa hiyo sasa nikufundishe kitu. Ukifika tu hapa, yani hamna salamu.
Kabisa.
Unaniambia mke wangu mambo vipi? Oh, unakimbilia chakula.
Moja kwa moja. Basi mke wangu nisichelewe, acha mimi niwahi.
Akija akute hamna. Haya.
Haya haya.
Ngoja.
Wameniwekea chakula kwenye ndoo babake. Na tiba baba. Mimi sifanyi.
Mume wangu arudi tu hapa. Chakula nimekipika vizuri.
Mungu wangu, sisi mke wangu atanipikia leo.
Akija ale. Yaani ale kabisa.
Huyu mtoto kila siku ananisumbua.
Chakula chenyewe kwanza kidogo.
Sio niende nyumbani. Mawazo haya. Odi odi mke wangu.
Karibu mume wangu, karibu. Karibu.
Jamani.
Karibu.
Haya bwana. Asante sana.
Vipi sasa?
Kazi salama. Yaani naona furaha.
Mume wangu kwanza hamna matunda?
Afungua moja uone.
Yapo.
Sasa maembe machungwa.
Odi, odi, odi. Ah, shemeji.
Karibu.
Shikamoo.
Karibu.
Kama kaka. Sasa shemeji, yani leo na njaa kichizi. Hiyo chizi yani. Hebu unaona nikapata maji ya kunywa, si mbona ndio hiyo.
Subiri shemeji.
Shemeji nakusubiri.
Subiri.
Ah, umeniwekea chakula shemeji.
Mume wangu amejuaje? Amejuaje mume wangu? Na hii njia ndio uliniambia.
Sasa
Karibuni.
Ah ah. Sikubaliani na hilo.
mke wangu.
Sikubaliani na hilo.
Mnalumbana, haya endelee kulumbana.
Sasa
Mimi naondoka kweli.
sikia mke wangu.
Asa.
Na
Mimi nashukuru mwanangu. Yaani ndio lako umeweza form 6 yani. Nakula tu baba. Sana.
mke wangu mimi nakwambia hizi.
Kesho kaka.
Sasa mke wangu sikia. Mimi naomba nikuchore mara mwisho. Naomba nikuchore mara mwisho huyu mtoto huyu.
Wangu kila unaponishauri anaona.
Sikia mara ya mwisho.
Ah.
Nikishindwa najaribu wewe. Sasa nataka kufanya hivi. Sasa hivi chakula niwekee bafuni, si ndio? Sasa nini?
Bafuni kuchafu.
Kuchafu niwekee bafuni, chukua ndoo, niwekee tajua maji ya kuoga.
Afre.
Mimi nikifika nachukua taulo moja kwa mkongo, nimechoka naenda kuoga, naenda kula chakula chote.
Lakini usimwambie.
Simwambie naomba gani?
Haya poa, mimi nitaweka mume wangu na umkataza asije.
Haya. Usijali basi baadaye basi mimi nawahi kazini.
Haya.
Haya haya mama watoto.
Yaani leo naenda kujigaragaza kwenye matope naanguka. Nasema nataka kuja kuoga baba. Yaani mimi nimemaliza shule hivyo.
Kwa sababu akija anaelewa. Mara ya kwanza akajua kwenye ndoo ya maji, akija hamna ndoo ya maji. Mara ya pili anasubiriaga tunapika, mimi ndo nishapika. Yaani hapa.
Odi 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 odi.
Karibu mume wangu, karibu. Wow, my sweet baby. Mama. Mume wangu sasa tena unanikera. Mimi nakushangilia.
Sasa mke wangu nipe pole.
Vipi?
Magufuli.
Kafanyaje? Eh?
Maembe yangu.
Eh? Yamefanyaje mume wangu? Mume wangu basi niambie.
Ni mke wangu chakula kipi?
Odi, odi, odi.
Chakula kipo kidogo.
Kwa hiyo
Ah, shemeji, shemeji, wa shemeji.
Karibu.
Shikamoo kaka. Za. Yaani kaka nimechoka ile mbaya. Sasa unaona jinsi nilivyo hivi.
mke wangu nataka nikaoge maana joto joto.
Ngoja kwanza nikajimwagie maji kidogo maana unajua tena. Nakuja kaka.
Nataka nikaoge.
Bafuni mnaweka chakula. Sabuni ipo mnaweka bafuni. Haya baba.
Ah ah.
Mke wangu.
Kabisa umenibembeleza vya kutosha.
Usifanye hivyo.
Haiwezekani kila mahali awe na.
Shemeji, mimi nashukuru.
Hizi shida.
Unajua kupika shemeji. Kaka, mimi nashukuru umepata mke japokuwa.
Mke wangu, mimi naomba basi mara mwisho nishauri wewe.
Sitaki
Nimechoka huyu mtoto ndiye amalize form 6, ajishughulishe tatu sheni center afundishe, akatege msaidia akabebe hataki, atusumbua.
mume wangu unipendi.
Hivyo mtoto elimu yake inamsaidia nini?
Mume wangu unipendi.
Basi naomba nishauri wewe. Nakupenda sana my sweetheart.
Chakula basi tuweke chumbani kwetu.
Hapo hawezi akaingia.
Kwa sababu kile chumba atajua moja kwa moja hichi chumba cha kakaangu, kwa atakuwa na heshima nacho.
Basi sawa, ili tusichelewe, aweza tukasipikwa nijaribu kumuita kama yupo chumbani. Chaupele. Chaupele hayupo. Kwa hiyo sasa moja kwa moja piga vizuri, weka chumbani. Hawezi akakiona.
Kwa mume wangu tumekubaliana ajui.
Tumekubaliana. Na akijua mbinu wewe hapo.
Ah, wewe ndo ndugu yako.
Ah, ndugu yangu hivi mbinu zote kajua umesema mimi. Na akijua utakuwa ni wewe, si ndio?
Mimi najaribu, akijua wewe ndo ndugu yako.
Basi sawa. Acha basi mimi niwahi kazini.
Haya basi mume wangu.
Haya. Mungu akusaidie, wanaume tumeumbwa. Sasa mke wangu na furaha. Kwanza za hapa.
Njema kabisa mume wangu. Yaani leo chakula kiko kule. Kwanza hapa tunapiga story.
Stori za nini tutachelewa? Sikia mke wangu, mimi moja kwa moja twende chumbani nikale. Naomba twende moja kwa moja tukale. Tabu hizo.
Shemeji.
Marahaba.
Yaani kwanza amekuja na habari mpya.
Ipi hiyo?
Leo kazi nilikuwa nahitajia kuipata.
Umeipata wapi?
Pale Tegeta.
Tegeta.
Kibo.
Aisee, afadhali wa mzigo.
Shemeji ni hai.
Sasa mke wangu, naomba niwahi chumbani maana nasikia joto.
Sikiliza kwanza.
Hizi njama.
Jamani, natumia nafasi hii kuwashauri dada zetu form 6 na kaka zetu, mnaenda nyumbani mtumie nafasi hiyo kuwasaidia kazi za nyumbani, na sio leo tandika kesho Mwananyamala kisa form 6. Hapana.
Haya, form 6 ujumbe umepata. Dancers from form 4. Form 4 dancers. Welcome. Form 4 dancers. Baada ya form 4 dancers watakuja igizo kidato cha sita. Jiandaeni. Baada ya igizo kidato cha sita watakuja dancers wengine wa O level. Jiandaeni. Matumizi muda sio mazuri. Haya, karibuni.
We kaka, kinachokuchekesha?
Ama kweli Mungu singua habwa, alafu anaweza kuwa si Asumani. Kanikutanisha tena na wewe.
Wewe kaka unanifahamia?
Oh, baby. Tuondoke zetu.
Unanipenda kwa dhati.
Kama kawa. Jamani, wao tunalo zao. Tweza. Wow, wow, wacha, wow, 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 wow.
Starehe na vitu vyote kama hivyo, tuone maisha ya kijana TC yanavyokuja kuanza kuendelea, maana ameshastareheka, ameenjoy mambo yote na matokeo yameshatoka. Kwa hiyo tujue mambo yanakuja.
Nishu vipi? Fresh sana inakuwaje?
Hivi ndio Derek au mnakuwa na mimi wewe?
Ndio mimi bwana, kwani kukalika nini?
Ah, Mungu amenenepa sana yani.
Ah, wewe mimi sijazidi wewe kama tembo.
Ah, mwanangu bwana acha wazara yako. Hivi jamani, nimesikia tokeo limetoka.
Ndio limetoka mwanangu.
Tokeo form 6 mtihani limetoka, nenda pale nitatikia mara moja pale. Nimesikia imetoka afu TC, unafahamu TC? Jamaa alikuwa kicheche sana shule lakini amepasua sana.
Kapasua kinoma.
Kapasua sana, amepiga wani moja hatari yani. Mpaka nimeshangaa ni hivi kapiga wani ya tano.
Kapigana ngapi?
Yaani mimi nimeshangaa ni tabia yake ile, masuala yake tu yale ya wasichana, lakini jamaa bado kapasua mwanangu.
Hadi ya mama noma sana. Yaani pamoja na ukana vimwana kote kapasua.
Yaani kapasua kinoma, amepiga wani ya tano physics ana A, biology ana A, kemia na B+. Yaani mpaka nimeshangaa yani.
Tali.
Oya.
Kavitu sisi ni kwao tukamcheki.
Tukamuone? Tutabidi tukamuone mwanangu. Hivi unakuja kwao?
Mimi napajua mwanangu.
Twende bwana.
Ya, niambie.
Sasa hivi bwana, sasa hivi.
Ah, fresh fresh, niambie.
Hapo.
Ah, kama kawaida. Karibu sana.
Umemkuta TC bwana?
TC huyu hapa.
Ah, hamna. Unatania.
Huyu ndo rafiki yenu, huyu ndo rafiki yenu TC.
Hamna.
TC.
We.
Hebu inuka marafiki zako.
Mwanangu.
Eh, ndo huyu TC. Ndo huyu jamaa yetu aisee.
Ah.
Ya.
Mwanangu umekuta nini mwanangu? Kimekuta nini TC?
Mwambie tuko sawa.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani,
Subiri watibiwe wenzako nawe utafuata.
Dokta, mimi nimekuja kufanya hitimisho. Mimi nitakuwa mara ya mwisho. Dalili zinaonyesha nimeathirika, na nimekuja pima tu nipate uhakika. Hebu cheki dokta, nilivyokonda, nimebaki mifupa bado matapata vidonda. Nifanye siseme hiyo dalili ya umeme, dalili ya umeme.
Oh, acha uoga, hata malaria ipo namna hii. Unaweza ukakonda kwa typhoid au TB. Ukijificha unahatarisha maisha, ni bora kubainisha kipi kinakutisha.
Homa za mara kwa mara kwangu hazikatiki, kuharisha kutapika mara 62 kwa wiki. Angalia nywele zilivyonyonyoka, mabega yamepanda, tutasema yanachomoka. Ninao, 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 ninao. Sasa sini kwa moyo, nikaona mambo macho, kuna kibogoyo. Duniani mimi sina umuhimu, kuiaga dunia napaswa na nilazimu. Ni bora nijue tu nielekee kuzimu.
No, no, hayo maamuzi ya ajabu. Na ni ulimbukeni kujua pasipo sababu. Maradhi ni kawaida kwa binadamu, hilo fahamu. Ni vema ungetulia upate majibu ya
Unaona mimi nasubiri nini? Ni bora tu niwe kupumzika kaburini.
Starehe tunazipenda ila mwisho wake mbaya. Wengi wameteketea kwa kuendekeza umalaya. Vipimo vinaonyesha ni kweli umeathirika. I'm very sorry kupoteza nguvu ya taifa. Ni vema kufanya ibada na kumrudia Muumba wako. Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzisha mwili wako. Ukizingatia hayo utaishi kwa matumaini. By the way, unayo nafasi, hebu jieleze.
Aliumba sasa nishamkosea. Mbingu zote zinanisomea, malaika wa adhabu kwa hamu wanangoja.
Hii ni message kwa tunaowaaga na mnaobaki shuleni. Shuleni, mtaani kote kuna vishawishi vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia na kuangalia usije ukaleta hasara kwa wazazi kwa magonjwa kama haya.
16. Kwa mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, uongozi wa shule, wageni waalikwa, wazazi pamoja na wanafunzi wenzetu, kwa niaba ya kidato cha sita 2016 tunayo furaha kuwaalika katika mahafali ya sita ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Overland. 2014 tulikuwa kidato cha tano tukiwa wanafunzi 7 tu, lakini leo 2016 tunahitimu tukiwa wanafunzi 32, wanafunzi 11 mchepuo wa sanaa na 21 mchepuo wa sayansi. Jumla ya wanafunzi wa kidato cha sita waliotajwa hapo juu, wasichana ni 15 na wavulana ni 17. Mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na mafanikio mbalimbali kiuchumi, kijamii na kitaaluma, ikiwa ni pamoja na kuwa na maktaba nzuri yenye vitabu kadhaa. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuwa na miradi mbalimbali kama vile ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kuku ambao wanatusaidia kupata nyama wa msimu wake unapofika. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kuwa na walimu mbalimbali waliobobea katika fani ya ufundishaji ambao wanatuwezesha kufanya vizuri katika mitihani ya ndani na nje. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio lazima kuwe na changamoto na matatizo mbalimbali. Shule yetu inakabiliwa na matatizo kama vile upungufu wa vifaa vya maabara, uhaba wa vitabu ambavyo vinasababisha kupungua kwa kiwango cha ufaulu. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu inakabiliwa na tatizo la maji safi na salama ya kunywa na kupikia, kwa sababu maji tuliyonayo ni ya chumvi. Ndugu mgeni rasmi, shule inakabiliwa na tatizo la umeme wa kudumu. Umeme tulionao ni umeme wa jenereta ambao haupatikani kwa muda wote. Tatizo hili hupelekea kukosa muda wa ziada wa kujisomea. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ujio wako na tunaamini matatizo yote yanayotukabili utayafikisha sehemu husika kupata ufumbuzi. Pia usichoke kuja kututembelea tena utakapopata nafasi. Asante. Imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha sita na kusomwa na Ikundansia Muro na Valerian Luanda.
Haya, risala nzuri kabisa ya form 6 ikisomwa na Ikundasia Muro na Valerian Rwanda. Haya, tunaona mzee rasmi anapokea risala hii ya vijana hao waliovalia kitanashati kabisa kwa ajili ya kuwakilisha vijana wenzao wa form 6. Hebu makofi na vigelegele kwa ajili ya Ikunda na wenzake.
God bless her works now. Is the nicest school, is the best best school, everyone must join our school. Is the best among the best, is the best among the best, everyone must join our school. Our parents, we thank you for bringing us to this school. May God bless school, everyone must join our school. Is the best among the best, is the best among the best, everyone must join our school. Our teachers, we thank you for all those your efforts. May God bless your works now. Is the nice best school, is the best best school, everyone must join our school. Is the best among the best, is the best among the best, everyone must join our school.
Mabibi na mabwana, wahitimu wetu wa kidato cha sita na wanafunzi wote wenye mji mliobakia, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya nzima ya Overland Secondary School inatoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali mwaliko na kuwa nasi leo katika mahafali ya sita ya kidato cha sita na mwaka 2016. Tunatambua una mengi ya kufanya, lakini bado ukakubali kutupatia nafasi katika ratiba yako ili tusherehekee pamoja. Asante na karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, ukiachilia kuwa na jina zuri katika jamii, ikijipambanua kwa kuwa na matokeo mazuri katika mitihani ya kitaifa, shule ya sekondari ya Overland ni miongoni mwa shule bora kabisa kabisa nchini inayotoa elimu inayojibu changamoto za nyakati huku ikitoza gharama nafuu. Ilianzishwa tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2008. Ndugu mgeni rasmi, wahenga walisema ukiona vyaelea vimeundwa. Shukrani na pongezi za pekee ziwaendee Bwana Alison na Bi Mercy Sila kwa kupata wazo la kulibadilisha pori lililokuwepo Malumbo mwaka 2008 kuwa kijiji cha kitaaluma na kukiita Overland High School, kijiji ambacho hakibagui dini, kabila, rika wala jinsia. Kijiji hiki kina imani kuwa hakuna mtoto asiyefundishika. Waheshimiwa wazazi na walezi, kupanga ni kuchagua. Hongereni kwa kuichagua Overland High School kuwa mlango wa vijana wenu kuingilia vyuo vikuu. Mmefanya moja kati ya machaguo bora kabisa mliowahi kuyafanya maishani. Tangu kuanzishwa kwake, Overland High School haijawahi kumfelisha mwanafunzi wa kidato cha sita. Tunawaahidi na kujiaminisha kuwa vijana tunawanema leo mwezi wa 9 wote watakuwa wanavyuo. Wahenga walisema zizi lisilo na ndama linaelekea kufa. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunapowafanyia send off vijana 32 wa kidato cha sita, zizi la Overland bado lina ndama wa kutosha. Wapo vijana 29 wa kidato cha 5, 36 kidato cha 4, 14 kidato cha 3, 17 kidato cha pili na 16 kidato cha kwanza. Ndugu mgeni rasmi, ukiamka siku moja na kuona hauna changamoto yoyote, jichunguze vizuri. Inawezekana wewe mwenyewe ni changamoto katika jamii. Pamoja na kupambana na mazingira magumu ya kijiji cha Marumbo, Maji ya chumvi, kukosekana kwa umeme wa gridi ya taifa pamoja na ufinyu wa mitandao ya mawasiliano, shule ya Overland inakabiliwa na changamoto mbalimbali zitakazowasilishwa kwako na mzungumzaji atakayefuatia, na kuomba uwe sehemu ya majibu. Wapendwa kidato cha sita, mwandishi mashuhuri wa Kirusi aliyeitwa Tolstoy alipata kusema, "To know the road ahead, ask those coming back." Yaani, kujua njia unayoiendea, waulize wanaorudi kupitia njia hiyo. Mnahitimu leo elimu ya sekondari, ngazi ambayo wadogo zenu wanaijia. Muwe mfano bora kwao, hasa kwa siku chache zilizobaki za ninyi kuwa nao pamoja hapa Overland. Na huko mitaani mnakokwenda, mkawe wajumbe bora kweli kweli wa Overland High School. Wapendwa wafanyakazi wa Overland, siku moja jongoo mtoto alimuuliza mama yake kabla hajaanza kutembea, "Mama, mbona nina miguu mingi kuliko wanyama wengine? Nipige hatua kwa kuanza na mguu gani?" Mama akamjibu, "Mwanangu, we kanyaga tu. Mguu utakaoanza kufika chini ndio huo huo, mradi uende mbele." Wapendwa walimu na wafanyakazi wengine, tumekabidhiwa dhamana kubwa ya kuwaandaa vijana. Nawapongeza kwa ushirikiano uliopo. Hata leo tunafanikiwa kuvuna wahitimu 32. Ni wazi hatukuwa kama jongoo, kwa wengi wenu mmekesha kufanya maandalizi ili kuifanya siku ya leo iwe kama ilivyo. Tudumu katika bidii hiyo. Kwa wale walimu, ualimu ni wito. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, even the biggest cock that crows louder in the morning was once not only a chick but also an egg. Yaani, hata jogoo kubwa linalowika kwa nguvu asubuhi, lililosoma katika hadithi ya Pazi, jogoo aliyesema, lilianzia sio tu kifaranga, bali liliwahi kuwa yai. Overland ambayo iko eneo lililokuwa pori miaka 9 iliyopita na sasa ni mlango wa kuingilia vyuo vikuu, ina lengo la kuwa imara zaidi na zaidi, ikigawa nafasi za ajira kwa Watanzania wengi zaidi na ikiwaandaa vijana wengi kuwa wataalamu katika nyanja mbalimbali kwa manufaa ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Tunaomba sala na ushirikiano wa kila mmoja ili kufikia ustawi wa Overland tunayoijenga na tunayoitaka.
Makini katika kuangalia uchawi wala nini, ni akili tunazozipata darasani na tunazozifundishwa tunaziapply hapa. Akili yako ndio utajua solution na nini tunakifanya hapa. Tuko pamoja? Sawa. Naomba mtu yoyote au mzazi yoyote au mgeni rasmi yoyote, kama una simu, una hela, una saa, una nini, kiweke hapa mbele. Chochote ulichokuwa nacho unakaribishwa. Kama una hela, una simu, una nini, lete hapa. Kitambaa nini, lete hapa. Tunataka tufanye maajabu. Chochote ulichokuwa nacho mgeni rasmi, kama maji unaleta hapa. Kitu chochote tunakirudisha. Nadhani mnamuona nimemfunga kitambaa, si ndio? Hapa kuna chupa zangu hizi ndo zinanisaidia mimi katika kufanya maamuzi hapa. Tuna smartphone kubwa, asante kwa kutuletea. Tuna maji ya kupozea kiu, tuna saa tunaweza tukauza, lakini sio kubwa sana, na kitambaa cha jasho. Haya jamani, nashika kitu kimoja baada ya kingine. Nyie mashahidi, mzee Mkolombo yupo kule na yupo na DJ na mwangalia DJ aoni. Mzee Mkolombo sogea mbele kabisa, sio kusema unaona. Angalieni kwa makini. Kitu cha kwanza nimekishika ni kitambaa, si ndio?
Jamani, msije mkasema akasikia. Kitu cha kwanza nimekishika kitambaa, si ndio? Kitu cha pili nimeshika ni saa, si ndio? Haya jamani, kitu cha tatu nimeshika smartphone kubwa, smartphone kubwa. Haya jamani, kitu cha nne nimeshika maji uhai. Sasa bila kupoteza muda, nampelekea maiki mzee Mkodombwe, na kabla mimi kitu ninachokishika, naomba msikitaji mzee Mkodombwe anaenda kufanya maajabu mahali hapa. Nyinyi ni mashahidi, nitasema kitu fulani nimekishika, lakini si msikitaji. Nimeshika nini? Msitaji, shuhudieni kwa macho. Nimeshika nini? Msitaji, shuhudieni kwa macho. Nampelekea mzee Mkodombwe maiki au fulani hivi, mpelekee, usio kasema nimemwambia.
Tawele, tawele. Hapa alichoshika na kiona, usiseme naona. Hapa umeshika smartphone.
Umemuona? Jamani, nadhani tumemuona kwa heshima na taazima meneja wetu. Usikae kwanza baba, tafadhali usikae kwanza, samahani. Nadhani mmemwona mzee wetu, baba yetu tunampenda sana, mlezi wetu wa shule hii. Viti vipo vinne: kiti cha kwanza, kiti cha pili, kiti cha tatu, kiti cha nne, si ndio? Asa mbali. Haya, DJ mwekee kiti mzee achague kitu chochote anachokitaka kati ya hapo. Ukiamua ukalie, ukiamua ondoke nacho, sawa. DJ mpe kiti achague.